Shirika la Kulea Watoto Zanzibar SOS limefanya mkutano wenye lengo la kuimarisha malezi kwa watoto. Mgeni rasmi ni mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii Zanzibar, Hassan Ibrahim Suleiman. Amewataka wazazi kushirikiana katika masuala ya malezi ya watoto ndani ya familia na kuendelea kutekeleza wajibu wao hata pale ndoa zitakapovunjika.
Maana tukizungumza kukwepa majukumu kwa baba, maana yake nini? Maana yake watakaoumia zaidi ni watoto wetu. Ndugu zanguni, kumekuwa kuna changamoto kubwa ya kimalezi ambayo inatokezea katika jamii yetu. Dunia hii imekuwa ina changamoto kubwa sana katika malezi, na hata ukiona kwamba leo baba hawajibiki vyema katika malezi ya watoto, basi ujue huyo baba hakupata hiyo kwa bahati mbaya, hiyo hali na yeye aliipitia kwa wazazi wake. Kwa hiyo ukiona kuna baadhi ya vitu fulani fulani mtu anakosa ukubwani, basi ujue udogoni kavurugwa, kaharibika. Tusitegemee sisi wanaume tunazaa, tunatelekeza watoto, tunawapa ujauzito kina mama, tunawakimbia, halafu eti mtoto yule baadaye awe mzazi ashughulikie vyema familia yake. Never, hawezi hivyo hata siku moja. Mama ana majukumu yake ya msingi na baba ana majukumu yake ya msingi. Mama jukumu lake kubwa ni kushughulikia ustawi wa familia, day to day activity, siku hadi siku. Watoto wamekula nini, nani anaumwa, nani haumwi, nani skuli anaitwa, yeye mama ndo majukumu yake ya msingi. Lakini discipline, nidhamu ya mtoto, hii itakuwa mchango wa baba. Na baba hapa atakuwa na mambo mbalimbali. Moja, baba akiwa yeye mchapakazi, mtoto wa kiume anamtizama atakuwa mchapakazi. Baba anaitunza vyema familia, mtoto ataitunza vyema familia. Baba anamhurumia mama, naye atamhurumia mkewe baadaye. Baba anawapenda watoto na kuwaadabisha kwa hekima na busara, naye hatokuwa na jazba mtoto huyo, na hatimaye ataelea vizuri katika familia yake.
Nao baadhi ya washiriki waliohudhuria katika mdahalo huo wametoa maoni yao juu ya suala la malezi.
Yaani source ya haya yote ambayo yametufanya mpaka tumekaa hapa, tatizo nini? Mpaka ikawa watoto hawapati huduma, tatizo nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha atakum man tardaunahu, atakapokujieni mwanamme ambaye munamridhia. Maneno haya tunaambiwa sisi mawalii ambao tunawaozesha mabinti wetu, atakapokuja mwanamme kuoa tumtizame kwanza, katuridhisha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba tumuozeshe. Sisi tunaosimamia hizi ndoa au tunaopokea waume, huwa hatuangalii hawa waume wako katika mlango gani. Ni kwamba tumemkhalifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunachoangalia, tunatazama mtazamo wa macho tu, hatutizami yale ambayo yamezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa upande vile vile wa wanaume walitakiwa nao wakaambiwa, huolewa mwanamke kwa mambo manne, na kinyume chake mwanamke pia naye alitakiwa ayaangalie hayo hayo kwa mwanamume anayemuoa. Mwanamke huolewa kwa uzuri wake, mwanamke huyo huolewa kwa nasabu yake, mwanamke huyo huolewa kwa mali yake, mwanamke huyo huwa anaolewa kwa akhlaki ambazo tunasema dini ambazo imekushanya haya yote. Sasa mara nyingi kwamba sisi ambao tunaoa hivi vitu huwa hatuviangalii, matokeo yake tunapata mama waliokuwa hawana malezi ya kuwalea watoto. Sasa yatakapotokea yale ya kutokea ya kuachana, sasa ndiyo matokeo yake yanakuwa ni haya.
Wanafahamu kwamba majukumu ya kulea watoto ni ya mwanamme, na hivyo ndo ilivyo, si kidini, si kiserikali. Tunafahamu kwamba majukumu ya kulea watoto ni jukumu la kina baba, lakini pale ndoa zinapoachika, watoto wale ambapo watakuwa kina baba, je, kuna usalama wowote huko kwao kina baba? Kwa sababu pengine baba aliongeza mke, alisababisha mke wa mwanzo kumuacha, na wameachana kwa vita na ugomvi mkubwa baina yeye na familia hii huku. Je, mtoto yule mimi nitakuwa na imani mama kama mama kumpa yeye akandelee mtoto wangu kwa mwanamke ambaye tayari huku mimi naye tuna ugomvi? La kwanza. Je, yeye mfano na mimi hatomlea yeye, pengine nasema simlei kwa mke wangu, lakini nitampeleka kwetu kwa familia, shangazi, bibi au dada. Je, kule mtoto wangu atalelewa kama nilivyokuwa namlea mimi? Hapo ndo tunapokinzana baina ya baba na mama katika malezi ya mtoto. Na ndio maana wazazi tunapoachika ama wanapoachika wazazi wa kike wanaona ni heri kuondoka na yeye mwenyewe watoto wake, Akale naye chumvi, akale naye sukari, akale naye chochote, lakini naye mwenyewe anamuona. Sasa mimi ninachoomba serikali iingilie kati hapa. Sisi ili turizike jukumu la kulea mtoto kwa kipindi ambacho pale mdogo anaposema mpaka miaka 7, lakini bado mtoto anakuwa bado hajajitambua. Tunaomba tuachiwe sisi wenyewe watoto wazazi wa kike tulee. Yeye atimize wajibu wake tu, apeleke fedha kama ana mtoto anasoma, kama anataka sabuni, anataka chochote. Mzazi aachiwe mwenyewe mtoto wake alee, lakini majukumu yake baba ayatimize. Lakini asilazimishe akatumia sheria kwamba sheria ni majukumu, kumlea mtoto ni jukumu langu. Kwa hiyo mtoto hata akifika miaka 7 nipewe. Mtoto miaka 7 bado ni mdogo.
Mkuu wa Dawati la Jinsia na Ulinzi wa Watoto, Makao Makuu ya Polisi Zanzibar, Mrakibu Msaidizi wa Polisi Ali Mohamed Othman ameeleza sababu zinazofanya watu kutoshiriki malezi na vitu vya kuzingatia kuimarisha malezi kwa watoto.
Familia ndiyo chanzo cha yote. Familia ndio inaweza kutengeneza mazuri na familia ndio ikatengeneza mabaya. Wazee wangu, tukitaka tuwe na jamii iliyo bora, msingi wake ni familia iliyo bora. Na familia iliyo bora ndio pale aliposema mwalimu wangu pale, Mwalimu Abdallah, kwamba mawalii pale ambapo watu wanakuja sasa kutaka kuja kuunga udugu, tukikosea katika kumtafuta mwenza, tukikosea pale ndo haya yote huku baadaye yanakuja, kwa sababu hiyo familia bora inatengenezwa na wanandoa walio na wapa hiyo formula sasa. Sasa kumbe tukisema tunataka Zanzibar kama taifa la wastaarabu, watu bora, msingi wake ni jamii ya Wazanzibari wawe watu bora na watu wastaarabu. Na jamii hiyo Wazanzibari kuwapata watu bora wenye ustaarabu, msingi wake ni familia.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka Dawati la Jinsia, mwaka 2025 jumla ya kesi ni 1228, ikionyesha kupungua kwa idadi hiyo ukilinganisha na mwaka 2024 jumla ya kesi ilikuwa 1890. Mimi ni Zaitun Juma, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.